Jamani, nini tena hapa? Kuna nini hapa? Eh? We mama, hebu toka. Toka. Hebu mwachie. Hebu simama. Haya, nenda huko.
Niacheni, niacheni nimwonyeshe huyu malaya asiyejua vibaya. Niacheni.
Mpumbavu mwenyewe, mwanamke asiyejielewa. Unadhani wewe muuza matunda nani anayemhitaji? Maskini mkubwa wewe.
Mnamwona anavyoitukana. Hebu niacheni muonyeshe huyu malaya. Niacheni. Nitakunyosha wewe mbwa wewe, labda nisikutane na wewe.
Nani hatupatani, nani hatuelewani, sababu ya wivu. Mpenzi wangu mimi hata simwamini, marafiki mimi siwaamini, moyo wangu unauma mimi sababu ya wivu. Kae kule mkimwona kapita, shemeji yenu yo, mi sitaki mazoea kabisa, ni wa mtu yo, tutauana tutakosana, tutakosana hadharani, nawambia tutapigana, tutapigana hadharani. Wivu mama wivu, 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 wivu mama wivu.
Kevin,
Kevin mume wangu, ni wivu tu, na hii yote ni kwa sababu nakupenda mume wangu. Najua ni mara nyingi sana nimekuwa nikikukwaza kwa kupigana na wanawake ambao wanahisi ni wapenzi wako. Naomba mume wangu nisamehe sana, na nakuahidi sitorudia tena. Naomba nisamehe mume wangu, sijisikii vizuri ukinikalia kimya, kwani nakupenda sana.
Wewe ndio faraja yangu, mume wangu. Kevin, Kevin mume wangu.
Sasha mwanangu, wala usijali. Unajua Kevin anakupenda tena anakuthamini sana mwanangu, eh? Kwa sasa ana hasira tu mwanangu, ndio maana umemwona yuko hivi, eh? Halafu Sasha, wahenga wanasema mapenzi ya kweli hayakosi wivu mwanangu, ila umekuwa na wivu mbaya sana kwa mmeo, ukizingatia mmeo ni mstaarabu, hana shida yoyote. Amini usiamini, unampa wakati mgumu sana Kevin, na usipobadilika mwanangu utamkosa kabisa. Na kama unampenda Kevin, acha wivu, Na uache kuwa unamfuatilia. Naomba upunguze wivu mwanangu, sawa mama?
Mkae kule mkimwona kapita shemeji yenu huyo, misitaki mazoea kabisa, ni wa mtu huyo, tutauana tutakosana, tutakosa.
Naomba nisamehe mume wangu, sijisikii vizuri ukinikalia kimya, kwani nakupenda sana. Wewe ndio faraja yangu, mume wangu.
Niacheni, niacheni nimwonyeshe huyu malaya asiyejua vibaya.
Hapana,
Niacheni.
mpumbavu mwenyewe, mwanamke asiyejielewa. Unadhani wewe muuza matunda nani anayemhitaji? Maskini mkubwa wewe.
Nitakunyosha wewe mbwa wewe, labda nisikutane na wewe.
Kaka vipi? Mbona umejikata afu isitoshe unadondoshea damu kwenye matunda?
Wivu.
Wivu? Kwa nini wivu?
Kwa nini unakuwa na wivu wa kijinga mke wangu?
Samahani dada. Kevi.
Ishie hapo hapo, malaya mkubwa wewe. Hivi nyewe madada wa mtaa huu mnanionaje? Hivi mnanichukuliaje? Huwa mnanitafuta kwa makusudi kabisa, si ndio? Ina maana Kevin kuninyamazia kote huko anataka kunionyesha kumbe yeye ni kidume. Amekutuma kuja kupaki biashara, mkajiachie vizuri, si ndio?
Hapana dada, yaani ungetambua kilichomkuta Kevi kwa huo wivu wako, wala usingeweza kumtukana kiasi hicho.
Kilichompata Kevin ni ujinga wake mwenyewe, kukupa toroli ulete nyumbani mkafanye upumbavu wenu. Hivi unanifanya mimi zimwamwa eti? Sasa huo ukahaba wako na umalaya wako leo ni kikomo chake.
Sikia wewe mpumbavu, hivi unadhani kwa ukimya wangu ninaokuonyesha kwamba nakuogopa? Sijawahi fikiria kuwa na huyo bwana wako muuza matunda hata siku hiyo, hata siku moja. Mbwa wewe wa kienyeji usiojua vibaya.
Unanitukana? Unanitukana baba?
Jamani huku. Wewe mwanamke, shida ni nini? Eti angalia mwenzio. Jamani, hebu acha, acha, acha kabisa. Angalia ulivyomuumiza mwenzio.
Nagombana ndugu na majirani, yani hatupatani, ndani hatuelewani, sababu ya wivu. Mpenzi wangu mimi hata simwamini, marafiki mimi siwaamini, moyo wangu unauma mimi sababu ya wivu.
Aha, kaka, ndo kama nilivyokuambia kuwa ni mshtuko tu kidogo ambao umepelekea mgonjwa wetu kupoteza fahamu, na ikifuatiwa na kupoteza damu kadhaa, na hicho ndicho kilichopelekea kuhisi kizunguzungu na kupoteza fahamu Kevin. Lakini kwa sasa Kevin, kwa sasa uko sawa kabisa, labda kilichobaki ni maumivu kidogo tu kwa ajili ya jeraha lako aisee.
Sawa kaka, nashukuru sana kwa huduma yako na asante sana.
Usijali, ndo kazi zetu kakaangu.
Haya bwana dokta, ngoja niendelee na mambo mengine.
Kevin, si unaweza ukaondoka kwenda nyumbani kwako peke yako au naweza nikakusindikiza?
Hapana kaka, naweza kwenda tu. Mimi niko sawa bana, usijali.
Kae kule mkimwona kapita shemeji yenu yo, misitaki mazoea kabisa, ni wa mtu yo, tutauana tutakosana, tutakosana hadharani, nawambia tutapigana, tutapigana